Ni Instagram sijui live sijui ni video call nini ilipigwa kwa wachezaji wa RS Berkane Kisinda Tuisila na Fiston Abdurazak wakijadiliana jambo na Engineer Hersi baada ya mechi ya Berkane na Simba ambao Simba walipoteza.
Mm.
Kukawa na ule mjadala, sawa?
Mm.
Watu wote tunaujua ule mjadala na tunajua nafasi ya Hersi Young Africa.
Mhm.
Hivi ni katika vitu ambavyo watu vinawafanya waanze kuhisi kwamba hawa wenzetu hawatutakii mambo mema. Ndio maana leo mtu akitoka akasema kwamba jamani, sisi 100% tunadhani hizi propaganda zinatengenezwa na upande wa pili ambao ni rivals wetu wa nyumbani. Mimi nawaunga mkono, naona they are right, kwa sababu ya hivi vitu vidogo vidogo ambavyo klabu ilipaswa kujitenga navyo.
Kuna sehemu ambayo nimesikia anamtaja, anazungumza na accusation za nani, za spokesman. Umesikia umo?
Yes, spokesman katajwa, na spokesman anayemzungumza hapo ni yeye Haji, ndio anayeandika, si ndio?
Nasikia ana
Anaandika on social media, amezungumza hivyo. Sasa kama klabu, huyu ni mfanyakazi wenu, anapokosea mkimuonya ndani, mnapaswa mtoke na statement ya kujitenga na hicho kitu ambacho sicho kiwana michezo. Walipaswa kusema sisi hapana, hii ni ya kwake mwenyewe, hatujamtuma. Na of course nimewahi nadhani kuna siku waliwahi kujitenga na taarifa ya mtu. Hata Simba wamewahi kujitenga na taarifa ya mtu kuonyesha kwamba sisi hatuko naye, hili ni jambo lake mwenyewe.
Lakini Jemedari, kwenye taarifa ya Barbara hiyo aliyozungumza na Metro FM alienda mbele zaidi akasema hata wakati wanawapokea wapinzani wanawaambia mambo mengi, lakini huu mfumo wa kupokea sio kwamba umeanza kwa Yanga kupokea watu wa Simba. Hata Simba huku nyuma wameshawahi kupokea watu wa Yanga na kuweza kuwasaidia watu ambao wanakuja kucheza na Yanga katika michuano ya kimataifa.
Kusaidia hao.
Kuwapokea maana yake na kuwa nao karibu wageni wanapokuja kucheza na timu ya Yanga.
Kusaidia hao yani. Hao yani yani
Ndio maana nasema sijui kama hili swala la kupokeana kwa wapinzani ni jambo jipya.
kuna vitu vinafanyika sasa vipi? Mimi nikwambie kitu Abdulrazak. Watu wanasema hivi vitu vimeanza zamani, sio kilikuwa nakafanyika hivi.
Ndio.
Brother, hizi timu zamani zilikuwa zinasaidiana kwenye maisha, kwenye wakati wa shida, wa raha.
kwa kuundwa kwa Simba na Yanga ni kwa sababu ya kusaidiana.
Ndio mfumo wake. Mimi nimewahi kumsikia Ismail Aden Rage aliyokuwa katibu mkuu akisema hivi, walikuwa wanaifunga Yanga na wanakwenda kucheza disco kwao.
Jimmy, Jimmy, Jimmy,
This time around brother, watu hata kukutana na kiongozi wa Yanga wao unaonekana una tatizo.
Jimmy, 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 bado tupo, ngoja.
Nikawa nasema kwamba hakukuwa sehemu ambayo klabu ilijaribu kutaka kujitenga na matamko, maandishi, mijadala ya watu binafsi ambao ni wafanyakazi ambao wanahodhi mamlaka, madaraka kwenye taasisi.
Mm. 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 Mm.
Sio?
Mm.
Ukiacha hivyo hivyo kama ilivyo, matokeo yake ni kwamba inaonekana ni kama klabu ndo inasema.
Mm.
Klabu ilipaswa kujitenga na watu binafsi wanapotoa waajiriwa wao au watu walioko kikatiba, unajua watu walioteuliwa walio kwenye mamlaka na klabu, anapozungumzia jambo ambalo linachafua hali ya hewa na haliendani na maadili, manake ni kwamba klabu inapaswa kumchukulia hatua.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Hizo za ndani wanaweza wakasema wenyewe, lakini za nje ni kukanusha au kujitenga na hilo jambo kama taasisi, kwamba sisi kama taasisi tunaamini katika jambo hili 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 hatuko nalo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu kwa mfano lile jambo la mwanzo kabisa lilokuwa limezungumzwa na afisa habari la mambo ya kuspray, si kufanya nini, msifanye hiki, mtafanywa hivi, mtafanywa hivi.
Mm. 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 Mm.
Haya mambo mwisho wa siku mpira unakuwa tarnished. Na nitoka kuzungumza hapa, huyu aliniuliza Abdulrazak kwamba swala la kupokea watu hao wao ndio wanaonekana pale, tunawapokea watu, tukitoka hapo sisi tunawaongoza sisi sehemu ya kupita, tufanye hivi hapa, msikae.
Mm.
Kuna waraka mkubwa huko namna ambavyo Orlando walivyoelekezwa, sio wakapaki sehemu sio gari la Yanga linapopaki, sio vitu kama hivyo.
Mm.
Sawa, hivi haviwezi kushikika moja kwa moja, lakini vilivyoshikika ni vile nilivyokutajia, na wanaweza kukuonyesha picha za watu ambao wanakwenda kupokea. Abdulrazak akasema wameanza zamani.
Mm.
Akasema huko zamani misingi ya hii club, hizi club kuanzishwa kwake, watu walikuwa wanasaidiana, watu yani utani unakuwepo, Watu wanakwenda kwenye mazishi, watu wanakwenda kwenye sherehe, wanataniana, jana tuliwafunga, ni hakuna ugomvi.
Mm.
Walisaidiana mpaka wachezaji, unakumbuka kwamba walisha kusaidiana mpaka wachezaji.
Guys, mpaka wachezaji 1999, 1998, Young Africa wana 98 wana qualify kwenda kucheza mashindano ya klabu bingwa hatua ya makundi.
98. 98.
Walichukua wachezaji watatu kutoka Simba. Alichukuliwa Shabani Ramadhani, alichukuliwa Moja Liseki na Alphonse Modesti Pamba Moto Sapi, ambapo Shebi alibaki moja kwa moja Young Africa, lakini wengine walirudi, si ndio?
Monja. Mode. Kibe King Africa.
Hivi leo Simba iqualify, kwa mfano kungekuwa na hiyo loophole, alafu iseme tunamtaka Feitoto si na nani, wanaweza kupewa Mayele, Feitoto, mwingine nani, Bangala, wanaweza kupewa.
Mayele.
Au Yanga iqualify, Simba inaweza kutoa wachezaji wake tena, kwa sababu ya hostility iliyotengenezwa na kizazi hiki. Watu wa kizazi hiki wametengeneza hizi ni vilabu vya vita. Yaani kuna vita, yani huwezi wewe mtu ukiwa, kuna rafiki yangu mmoja nitamhifadhi jina tu kwa sababu sijajua kama angependa kutaja. Aliandika andiko ambalo mimi nikaripost. Aliwahi kuwa mfanyakazi wa Young Africa. Ameisifia Simba. Unajua alipigiwa simu na mtu anaulizwa, wewe Yanga unaisifiaje Simba? Unajua alichojibu? Alijibu tu kwamba sawa, mimi ni Yanga mmoja nimeisifia Simba. Lakini je, kiongozi wa Simba kuja kufanya kazi Yanga? Yule aliyopiga simu kakata simu. Umeelewa? Watu wamefika hatua heti upaswi kuisifia klabu nyingine hata ikifanya vizuri.
No, hata kwenye mazingira ambayo mimi ninavyoyaona jemedari, kusema kwamba ukuzungumzia kuhusiana na unasema hata kuna sainiwa mikataba, sijui nyie wachezaji hamtakiwi kuzungumza na hawa.
Hamtakiwi. Yaani wachezaji yani ukiwa Simba wewe utakiwi kuwa na so utakiwi kuwa na marafiki Young Africa.
Eti usizungumze na mtu wa Young Africans. Tena kuna vitu ambavyo
Utakiwi kuwa na marafiki hata ndani ya Simba, kwa sababu kwa mfano wewe kesho umeondoka umeenda kucheza Yanga na wewe una marafiki Simba. Wewe utakuwa Yanga huko utakuwa Simba. Ukiwapigia simu zogo.
Zogo.
Wewe ukitoka ukiwa Yanga usiwasiliane na watu wa Simba. Ndio maana mimi nilikwenda,
Birthday, yani wewe uko Yanga una birthday yako.
mimi shehe,
Mimi nataka nasema na kuwish birthday.
ukiwish ni zogo kweli kweli.
Yaani zogo limekuwa kubwa.
Mimi nilikuwepo usiku wa
Maisha gani bana hayo?